Hatta inna al-atibba fi dhalika al-waqt qad mana'uhu min al-qira'ati wal-kitabati li'annaha tu'athiru ala sihhatihi. Mpaka wale madaktari wakati ule walikuwa wamkataza asisome wala asiandike, sababu humuathiri katika afya yake. Kwa hiyo awache kuandika na kusoma. Fakana ala sariri almaradhi yuharriru hadhihi risala, yuko juu ya kitanda cha maradhi, waseme paka wachoke, ambia madaktari mimi naandika hapa, aandika hii risala. Na hapa Sheikh akataja tarifa nzuri katika hashia, ويذكرنا هذا بالحوار الذي جرى بين شيخ الإسلام ابن تيمية وطبيب. Siku moja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa mgonjwa, akaletewa daktari. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah aeleza tukio la shekhe wake kuwa aliletewa daktari akiwa mgonjwa. قال الإمام ابن القيم رحمه الله حدثني شيخنا، سمع حدثني شيخنا مكسودية شيخ الإسلام ابن تيمية. قال ابتدأني مرض فقال للطبيب، asema nijiliwa nikaanzwa na maradhi fulani. Yule daktari akaniambia inna mutala'ataka wa kalamaka fil ilmi yazidu al-marad, hakika wewe kusoma vitabu, sababu Sheikh al-Islam alikuwa akisoma sana, asoma. Na ukitaka kujua nenda kaangalia hiwar kama sikukosea al-Wasitiyya, alivyoandika Aqida al-Wasitiyya, alifanywa hiwar mbele ya kiongozi na dhidi ya ahli al-bid'ah, akawaambia qara'tu akthar min 100 tafsir lisalaf, nimesoma zaidi ya tafsiri 100 mwanzo mpaka mwisho, sijaona maneno hayo kwa yoyote katika salaf alizungumza yenu nyinyi ahlul bid'ah. Hebu jiulize wewe au mimi na wewe tujiulize, kitabu gani cha tafsiri usome mwanzo mpaka mwisho mpaka leo hivi? Hata kimoja, kimoja tu. Asa mtu azungumza sema amesoma zaidi ya tafsiri 100 za salaf, mpaka kuwa na confidence ya kuwaambia wale ahlul bid'ah na wapa miaka 4. Mmoja katika hiwara zake, na wapa miaka 4, nendeni mkatafute katika vitabu vya salaf, mkipata mmoja amesema haya maneno mnayozungumza, mimi nitataraja. Mmoja tu. Wajua mtu kuwa na confidence kiasi hicho ni kuwa I was there, mimi nishafika huko nilikuweko, wewe nendeni tu mtaona, nenda kasoma mtaona. Na subhanallah, Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, kwa ile ilmu Allah aliyompa, ilmu kubwa Allah aliyompa, mpaka leo amefariki zaidi ya karne 7 huko nyuma, mpaka leo hawatia kisunzi ahlul bid'ah, wamtukana tu wow. Mpaka leo, mpaka enzi hizi za video pia wajirekodi video mtu amtukana Sheikhul Islam. Hata huku kwetu pia kumetoka mmoja, nafikiri yule lakini ni mshia, mshia yenyewe si Muislamu aslan, ametoka zungumza ukafiri wa Sheikhul Islam Taymiyyah, kafiri. Ha. Tena azungumza yaje ya pili, yaje sijui ya tatu, yaje ya nne. Wewe mbwa ukibweka ndo kuna kitu gani? Jibwa ukibweka ndio watu wasipite njia. Mbwa utabweka, ikiwa nzidi sana utakupiga tofali. Pu! Ule mkia utaukunda utakimbia. Yani wewe wafikirie wewe ndo waanza leo. Wampita wangapi karne na karne hawakufaa chochote. Lakini subhanallah, Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala awatia dhiki mpaka leo kwa ile ilmu aliyoacha nyuma huko. Mpaka leo asikia dhiki. Hautampata sufi, hautampata yani Shii, hautampata Ash'ari, awe atakavyokuwa katika madhehebu potofu zote hizi, isipokuwa ameguswa, amepigwa side kick upande fulani. Kwa hivyo ni lazima wawe na dhiki bwana, wawe na chuki dhidi ya umma na wachuoni.
Almuhim, Sheikh al-Islam alikuwa akisoma sana sana, yutali kathiran, jambo ambalo leo limekosekana kwa wengi kati yetu sisi wanafunzi, mutalaatul kutub. Akaambiwa wewe ukiendelea kusomesha ilmu, kuzungumza kuhusu ilmu na kusoma vitabu, hili jambo litakudhuru wewe katika afya yako, wacha. Sheikh al-Islam asema faqultu lahu la asbiru ala dhalika, mimi siwezi kusubiri. Sio muelewa. Lau kama angelikuwa mmoja wetu anaambia sema alhamdulillah, kumbe nilikuwa najiumiza mimi kusoma, basi naambiwa niache kusoma mpunguze. Furaha tena akiwa yuwasoma sasa, kama ni mwanafunzi tuseme, haswa akiwa mwanafunzi wa shule mfano, si ndio yuwatoka shule huyo, naambiwa kumbe ya masomo ya dhurwa, yuwacha kabisa. Na kama ni mtu wa machezo machezo, inshallah yosoma ilmu ya kisheria pia, sema naambiwa bwana kuhifadhi hifadhi hivi na nini bwana, niwache itanidhuru. Yeye awaambia siwezi kusubiri. Wa ana uhakimuka ila ilmika, na mimi asema nataka kukuhukumu wewe daktari kwa ilmu yako wewe mwenyewe. Alaysat an-nafsu idha farihat wa surrat qawiyat at-tabi'atu fadafa'at al-marad, si nafsi ikipata utulivu na furaha ndio yazidi kuwa na nguvu na kuzuia yale maradhi na kuyaondoa. Na kweli mtu akiwa atapata furaha na yubadilika, yuchangamka. Faqala bala, ile daktari akamwambia ni kweli. Faqultu lahu, Sheikh al-Islam asema nikamwambia, fa inna nafsi tusarru bil ilmi fataqwa bihi at-tabi'atu faajidu rahatan, mimi nafsi yangu yafurahi kwa ilmu, kila nikisoma nazidi kupata furaha. Na hili alielewa hata yule mtu ambaye kidogo yasoma soma alielewa. Kuna wakati waweza shika kitabu hivi wewe wasoma peke yako, ukakuta faida pale ndani, pengine labda ulikuwa watamani kama faida kama hiyo utaiona mahali, kuna jambo fulani labda limetokea ukawa hujui jawabu lake, ukasoma ukaipata. Ile furaha unaokuwa nayo ajabu, wallahi ajabu. Waweza kumwona mtu peke yake akaanza kucheka, ana raha nini, ampata faida pale kwenye kitabu ambao alikuwa atamani lau kama ataiona. Furahi kabisa, alhamdulillah. Au kuna shubha fulani akaja akaona jawabu lake kwa mwanachuoni fulani katika kitabu fulani, ameizungumza ile shubha akaijibu, wakati yeye alikuwa yamtia dhiki, ajui jawabu lake nini. Ile furaha anayokuwa nayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alazim. Walifahamu ili wale ambao washaonja raha hiyo.